Kuna mwanafunzi akaniuliza, "Coach, sijawahi kuona unatumia hizi abs wheel au kwa majina mengine inaitwa roller. Je, ni zina umuhimu au hazina umuhimu au ni useless?" Sikia, kama unaanza kufanya mazoezi, acha kutumia roller. Sawa? Mazoezi ya tumbo, acha kutumia roller kwa sababu hauna tumbo imara, hauna mgongo imara, hauna mikono imara, utasababisha matatizo. Utaumia mgongo, utapata maumivu ya kiuno, utapata maumivu ya mikono pia. Sawa? Na utachukia mazoezi. Zile roller ya mazoezi unaona labda mapro wanafanya like roller ameruka huko ameruka huko is not funny na sio kwa ajili ya kila mmoja. Kama nilivyosema, asilimia 90 ya mazoezi ya mitandaoni ni uongo, hayana faida yoyote. Sawa, kama wewe unaanza, so utakuwa interested na kile kitu ambacho kinafanyika pale, lakini kile kitu hakina umuhimu wote kwako. Sawa, hizi rectus abdominis kila mtu anazo, hata bibi yangu anazo hizi abs, hata bibi yangu anazo, lakini kinachofanya usionekane kiwango cha mafuta kikubwa hapa tumboni. Okay, una asilimia 80, asilimia 20 plus ya kiwango cha mafuta. Ukitaka kuziona hizi mpaka upunguze asilimia 15 mpaka 10 kushuka chini saba na yani huko, sawa. Kwa hiyo sasa focus na mazoezi ya kutembea, focus na kufunga, focus na kulift weight za city na sio kufanya mazoezi mengine sio ya tumbo and sit up ni kila kitu. No, hizi unazo tayari. Unahitaji kupunguza kiwango cha mafuta hapa. Mwingine akaniuliza, "Coach, gym yako iko wapi?" Nikamwelekeza gym yangu ilipo. Akasema, "Una mashine?" Nikamuuliza, "Unauliza mashine gani?" Akazungumzia mashine za kufanya mazoezi kama za gym. Nikamwambia, "Okay. Una umri gani? Una muda gani tangu umeanza kufanya mazoezi?" Akaniambia na miezi 3. Nikamwambia, "Miezi 3 na look for machine. Unahakikisha mazoezi nitakayokupa yote unaweza kufanya kwa mwili wako?" Sikia guys, yale mazoezi kwenye mashine waachie gym pros. Waachie watu ambao unaona kabisa wamebuild, wamekaa gym kwa miaka 4 5 kuendelea. Sawa, wewe mwili wako kwenye adaptive mechanism, unahitaji kufanya vitu kwa kutumia mwili wako kwanza kabla hujaenda kwenye mashine. Sawa. Ukifanya hivyo ndio maana ukuta wana kilema. Mtu anaweza kufanya benchi vizuri, anaweza lakini hawezi kufanya squat vizuri, hawezi kupiga push up vizuri, hakimbii vizuri, hawezi kuruka vizuri kwa sababu mwili yake imekokama kwa yale mazoezi. Mashine hizi mashine wachie gym pros. Wanajua form, wanajua techniques and kila kitu. Mwili wako unahitaji resistance training, mwili wako unahitaji kuadapt kwenye mazingira halisi. Haya mazoezi halisi ambayo mwili wako unaweza kuwafanya, ndio mwili wako unahitaji kuadapt kwanza, na sio hizi mashine ambazo they are funny but sio kwa ajili ya kila mtu. Sawa, sio sijui abs, sijui hizi roller, no, it's so useless. Sijui mazoezi ya kusema mimi nimeruka kamba, mazoezi ya kuruka kamba haiwezi kutengenezea misuli, yoga haiwezi kutengenezea misuli. Lift weight and that's it, na acha kutumia mashine, tumia mwili.